Ni kundi la watu ambao wamejumuika pamoja kumtukuza Mungu.
Ehe. Na hujawahi kuwa kwenye kikundi?
Kikundi hapana.
Aha. Kwa hiyo kwaya ni
Ni mjumuiko wa watu waliokubaliana pamoja kumwinua Mungu kwa nyimbo.
aha. Mhm. Na kikundi?
Sasa kikundi ni the same thing, lakini sema tu huku tunaita kwaya, huku ni
Eh. Ah, okay. Kidogo umenichanganya. Hujawahi kupita kwenye kundi afu umepita kwenye kwaya kidogo, ndo maana nikawa napata tabu.
Yeah, it's the same thing.
Okay.
Yeah, it's the same thing.
Kwani bado unaimba kwaya?
Hapana.
Okay.
Hapana.
Sawa. Uimbaji kila siku kuna mambo yanatokea na yanabadilika kweli kweli. Yaani tunaona tunapiga hatua na mambo yanakuwa makubwa sana. Especially live music. Live music kwa Doreen Tito imekaaje?
Actually tukiongelea swala la live music ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa, na mimi nikiangalia wenzangu wanavyofanya nabarikiwa kwa kweli.
Sawa sawa. Ndio. Ehe.
Yaani wanafanya kazi nzuri sana na Mungu awabariki wote wanaofanya live.
Wow. Oh yes.
Live mimi nafanya na playback nafanya, kwa hiyo sijalimitiwa.
Okay.
Siku nikipata kibali cha kufanya live recording nitafanya.
Ndio, ndio.
Unajua hata tukiangalia kwa mfano ni Miriam Lukindo, yes, yeye pia nadhani sasa hivi ndo amepata kibali cha kufanya live recording, lakini ukiangalia nyuma alikuwa anafanya, yeye alikuwa anafanya playback, lakini sasa hivi ndo kapata kibali.
Okay. Ndio. Okay. Miaka mingi sana. Yeah.
Kwa hiyo kila mtu nadhani ana wakati wake.
Ndio.
Kwa wakati wangu mimi ukifika kufanya live recording nitafanya, sio kwamba nashindwa, naweza tena, naweza sana.
Sasa. Utafanya. Okay. Unaweza. Wait. Okay, pamoja na kwamba bado hujafanya ya kwako binafsi, umeshashiriki za wengine kwa kuimba, pengine hata backup.
Hapana, hapana.
Hujawahi kufanya backup? Okay. Huwa wanakuita unakataa ama una kiburi? Una kiburi cha uzima?
Hata kuniita Anita
Ah, hawakuoni Doreen, mbona unaimba vizuri sana?
Amna, sasa inategemea mtu mwenyewe amejiwekaje.
Okay.
Nadhani mimi labda sijui nimejiweka tofauti.
Kwani una ukaribu na waimbaji?
Wachache, sio wote, ndio.
Wachache. Tena hao wachache unaweza ukawataja kwa majina ambao uko nao karibu au hauwezi?
We kaka, majina hapana.
Si wachache, wangekuwa wengi ingekuwa shughuli kuwataja. Wachache.
Okay, nitawataja.
Ehe. Ehe, mtu wafahamu hao.
Nadhani wengi ni nadhani wako upande wa kazi ninayoifanya mimi ndo maana.
Okay.
Yes. Wakina Matias Walichupa, Bryson Agustino, nani mwingine jamani?
Jamani. Wakali wamepotea.
Wanahesabika.
Ni wachache.
Wakina Ikupa Mwambenja, nani tena mwingine?
Oh yes. Ehe, wametoka.
Hawajatoka ila sasa majina, unajua kaka.
Majina. Basi tufanye wachache tu, hao wamewakilisha wenzao eti.
Wamewakilisha wenzao, lakini wako wapo.
Oh, wow, sana. Ni binti ambaye una 20 na 30 na miaka.
20 na 20 something.
Unacheza kwenye 20 20 something.
Yes, something.
Umewahi kuumizwa kimapenzi kwenye hii 20 something? Au hujawahi kushiriki kwenye masuala hayo?
Sijawahi kushiriki kwenye masuala hayo.
Hujawahi kushiriki, yani hujawahi kuingia kwenye hayo ah. Kwa hiyo huyajui maumivu ya mapenzi.
Sijawahi. Bado.
Oh, amazing sana. Ukisikia mashosti zako anaumizwa unapataga picha gani? Au una mashosti walioumizwa?
Sina.
Huna. Una ulimwengu mzuri.
Yeah, Mungu ni mwema.
Okay, sawa. Lakini watu wanakutongoza.
Yeah, hiyo ipo.
Okay.
Yeah, ipo.
Unakereka kutongozwa au unafurahia kutongozwa?
Nafurahia.
Oh, jamani. Na huwa ni binti mwenye mfumo gani ukitongozwa?
Unajua sasa hivi mimi niko kwenye kipindi ambacho huwezi ukasema kwamba namkataza fulani au unapita, yani sigeuki.
Ni ngumu.
Lazima utakuwa unaitwa, lazima utakuwa unasumbuliwa.
Okay.
Sasa mimi mwenyewe naamua
Unaamua, una maamuzi yako.
na maamuzi yangu binafsi, na mpaka sasa hivi natembea na maamuzi yangu.
Okay.
Kwa hiyo anaweza akaja ndio nikasikiliza, maana jamani, kila mtu kuna namna anavyoona, yani kila mtu ana macho yake.
Safi.
Mwingine anaona huyu ni mke, mwingine anaona huyu labda ni vipi.
Ndio, ndio.
Kila mtu ana macho yake, lakini mimi pia ninajua ninachokitaka.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo anapokuja katika ile listi, mimi namuomba Mungu, najua kabisa hapa akija huyu, huyu ndio Mungu aliyetaka niwe naye. Kwa hiyo sasa hivi bado hajaja huyo Mungu aliyotaka niwe naye bado.
Okay. Bado. Yaani pamoja na wote hao hujamuona. Okay. Wanaume. Mambo ni moto. Huyu ndo Doreen Tito. Doreen, kuna mabinti hawajui kupika kabisa, wala kufua wala kuosha vyombo, wanakuwa wanaweka wadada wa kazi. Kwa upande wako ni mtu ambaye una msaidizi nyumbani ambaye anakusaidia shughuli zako ama huwa unazifanya mwenyewe?
Kaka msaidizi. He,
Hata kama hujaingia maisha ya ndoa, kuna mwingine yupo tu single lakini ana dada wa kazi.
Hapana. Mimi kazi zangu nafanya mwenyewe, nafua, napika. Yaani nafanya kazi zote kwa sababu nimelelewa mazingira. Unajua mamangu mimi ni mtu ambaye pia mchapakazi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimelelewa mazingira ambayo namuona mama anafanya hivyo vitu.
Oh yes.
Na mimi pia ni mtu ambaye napenda sana usafi. Yaani napenda usafi to the extent point. Kwa hiyo siwezi nikakaa sehemu nikahema. Yaani naweza nikajikuta hata siwezi. Kwa hiyo vitu vyote nafanya mwenyewe.
Mwenyewe.
Yeah, nafanya mwenyewe.
Oh yes. Amazing sana. Na kwa mama na kwa baba, wapi ni waimbaji?
Wote ni waimbaji.
Wote ni waimbaji.
Yes.
Na nyinyi mmezaliwa wangapi kwenye familia?
Tuko watatu.
Mko watatu.
Yeah.
Kati ya hao watatu ni wewe pekee unaimba?
Hapana, na wadogo zangu.
Okay.
Kuna mdogo wangu mwingine ambaye anaitwa Precious. Sasa hivi yuko form 5.
Oh yes.
Anafanya vizuri sana. Yeah, na yeye tunamtarajia kwa miaka inayokuja mbeleni. Na yeye ataingia kwenye list ya waimbaji bora Tanzania.
Sawa. Ndani ya mwaka 2024 kuna safari yoyote ya nje ya nchi?
Ndio, ipo.
Wow. Na mikoani kufanya huduma?